Hafla fupi kwa ajili basi ya kuhitimisha kampeni ile ya Kili Challenge au HK Kili Challenge, twenzetu kileleni.
Kilimanjaro hoye!
Nimekuambia hitimisho ni leo baada ya siku 6 za kutafuta mita 5895.
Kilimanjaro hoye! Hesabu mwanangu simama hapo makofi.
Haikuwa kazi rahisi, lakini imefanikiwa, na kama unavyoshuhudia hapa ni furaha.
Kilimanjaro hoye!
Mheshimiwa Waziri alikuwa amechoka kweli kweli.
Tunatambua pia uwepo wa mwakilishi wa vijana kutoka CHAMUNA wa mkoa,
Safari ya kutafuta kilele cha Uhuru si kazi ndogo. Nimekuambia hapa wapo viongozi mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya hafla hii.
Mheshimiwa Baraka Imani, Mheshimiwa Mandala.
Ilikuwa ni kampeni ya kizalendo kwa ajili basi ya kuweza kuhamasisha wageni wazawa kwa maana ya utalii wa ndani, kwamba inawezekana mgeni atoka nje anakuja kupanda mlima Kilimanjaro na wewe uko hapa nyumbani Tanzania unashindwa.
Mheshimiwa Flonko anasema naye mapema, lazima basi naomba niwaite wasanii kwa upande wetu
Kwa hiyo kampeni hii imeonyesha kwamba inawezekana kwa wazawa na sisi basi kutembelea vivutio vyetu vya utalii kwa ajili basi ya kuviona viko na uzuri na ubora wa aina gani.
tuje pamoja na kuwapokea wageni wetu. Tafadhali watu wa mikopo, tunaomba tuchukue nafasi zetu ili basi tupate tayari tuanze ratiba yetu.
Na kwa kuanza wameanza na kampeni hii ya HK Kili Challenge, twenzetu kileleni, ambayo inafikia tamati hii leo. Na endelea kubaki na Tanzania Safari Channel, tutakujuza kila ambacho kitaendelea kutoka kwenye hafla hii, ikiwa leo ni siku ya kuhitimisha.
Basi sikiliza
Nizungumze na mwenzangu Hamisi Olela ambaye naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye msafara huu ama kwenye kampeni hii ya kwenda kileleni. Hamisi, mambo vipi?
Bwana poa Oscar, na
Naona uko hoi, umechoka kweli kweli.
safari ya kupanda kileleni si ndogo, si mchezo, lazima uwe umejipanga, na kama unavyoona wenyewe sasa tumerudi duniani. Tulikuwa kwenye dunia nyingine kabisa, kuanzia hali ya hewa, kuanzia hali ilivyo kule ni barafu, alafu kiukweli ni adventure kubwa sana ambayo tumeweza kuiona, tumeweza kujionea wenyewe. Lakini kubwa ni kwamba babu kubwa, na tunamshukuru sana waziri wetu Dr. Hamisi Kigwangalla kwa sababu ametupa challenge na sisi tumeifanikisha hiyo challenge.
Ulikuwa umeshawahi kuwaza kwamba unaweza kutoboa hata pale Gilman's?
Sasa basi
Niliwahi kuwaza angalau kufika Kibo, lakini nimefanikiwa kufika mpaka Uhuru, jambo la kumshukuru Mungu sana.
tutaanza kuwatambua wanafunzi kutoka sekondari.
Asante sana Olela. Na mtazamaji, ni Hamisi Olela huyo, moja ya wanahabari ambao walifanikiwa na wenyewe kupanda mpaka kileleni pale Uhuru kwenye kampeni hiyo ya Kili Challenge kwa mwaka 2019.
Tutaanza na wasanii ambao wamepita Mheshimiwa President ZFA Mheshimiwa Mwanamfua Kilimanjaro. Kulikuwa na wawakilishi wa wasanii, naomba tafadhali watakuwa wasanii watakuwa wenyewe, watakuwa
Punde ratiba kamili hapa itaanza basi kwa ajili ya viongozi mbalimbali, lakini pia mwakilishi wa wasanii na wanahabari kuweza kuzungumza ule uzoefu ambao wameupata kwenye safari nzima ya kuelekea kileleni, kwa maana ya Uhuru Peak mita 5895 usawa wa bahari, umbali wa kilomita 38 kutoka geti la Marangu unafika Mandara, Mandara unakwenda Horombo, Horombo unakwenda Kibo, kisha Kibo unapanda sasa kwenda kileleni kwenyewe ambapo unafika eneo moja inaitwa Gilman's, kisha Stella Point na mwisho unaingia katika eneo linaloitwa Uhuru Point ama Uhuru Peak ambapo ndio kileleni kabisa mwa mlima.
na mheshimiwa wote, lakini pia wasanii wenzangu tupa Dube Mawe walikuwa tunatambua uwepo waandishi wa habari Jula, basi kabisa kutambua mchango wa shirika letu alikuwepo, bila kumsahau Asante Tour na mzee wangu Cuthbert walihakikisha kabisa kwamba wageni wote wanafika kileleni. Kilimanjaro oye! Basi bila kupoteza wakati, tafadhali naomba Mwana FA sogea mbele ili kidogo, lakini kwa kutambua kabisa mchango
Naam, ratiba ndio inaanza rasmi mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, na kama ulivyosikia anaanza kuzungumza mwakilishi wa wasanii Mwana FA. Mwana FA ni miongoni mwa watu ambaye tulifanikiwa kutoboa naye kileleni, watu wa kwanza kwanza.
wanahakikisha kabisa
Tumsikilize kabisa akizungumza.
Mambo vipi? Bwana vipi? Mko fresh eh? Bwana nzashika zote hizi? Nyingine? Zimeisha. Bwana vipi, habari ya mchana? Bwana mimi kimsingi kwanza najisikia vizuri sana. Kuna idea haikuwa mashindano. Tulikuwa tunajaribu tu kuweka awareness kuhusiana na Mlima Kilimanjaro unajulikana, lakini kama tumelalala nao kiasi kwamba mpaka tunafika mahali kuna wenzetu wanajitangazia kwamba mlima ni wa kwao. Kwa hiyo tukaona bwana tuchukue sheria mikononi, ili jukumu sasa tulifanye wenyewe, tuhakikishe kuna awareness kubwa, tuwaelezee wenzetu, wananchi wenzetu wa Tanzania kwamba hiki ni kivutio ambao kuna wageni wengi kutoka China, kutoka Uingereza, Marekani wanafunga safari kuja kupanda mlima Kilimanjaro, na sisi wengine tumezaliwa hapa Moshi tunauona tu kila asubuhi tukiamka na hatuna mpango nao. Kwa hiyo challenge ilikuwa hiyo, tupande ili iwe kwamba Hii ni adventure ambayo kila mtu anaweza kufanya. Sio lazima uweze, lakini kwa sababu Kilimanjaro iko miguu mitatu tu kutoka kwenu, kwa nini kwa mara moja kwenye maisha yako usijaribu kuipanda? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimeweza kufika Uhuru Peak. Na wengine wameweza kama mimi, wengine wameshindwa mahali kutokana na sababu mbalimbali. Wakati mwingine mlima unamchagua unayemtaka afike juu kabisa na unaamua fulani asifike. Kwa mfano ndugu yangu Shetta akabebwa sana akafanya nini, lakini ndio mlima umegoma. Wakati mwingine utajaribu mdogo wangu, hamna neno. Kwa hiyo big up kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye kampeni hii. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Niwashukuru, asante tu wale wagumu kiboko mwanangu, noma noma. Kuna mahali unafika, si tunatambaa, unatafuta mahali pa kukaa mpaka unakuta jiwe lina theluji, ndo hapo hapo unakaa na usikii kitu. Afu wagumu wanaulize, bwana kuna chai huko juu, hebu mmoja aende chini akaifuate, afu anarudi anawaletea. Bwana big up, siamini kama kuna kazi nyingine ngumu na ya kibabe kweli kweli kama ya kwenu. Nyi noma. Cuthbert wanao poa sana. Maximum respect. Bwana asante sana na washukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, huyo ni Mwana FA akizungumza kwa niaba ya wasanii. Kama nilivyokuambia kwamba kampeni hii ilihusisha watu mashuhuri kwa ajili ya kuhamasisha. Dude anakwenda kuzungumza. Dude.
Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Kwanza nisichukue muda mrefu, kwanza niwashukuru viongozi, Mheshimiwa Waziri na viongozi wote tulikuwa nao katika mchakato huu. Kiukweli huko mtaani stories zilikuwa ngumu sana kuhusu kupanda mlima, lakini mimi nimetoboa mpaka Uhuru Peak. Kwa hiyo nilikuwa na ndugu zangu kina Steve Nyerere walikuwa wanasema mtu akapanda mara 7 akashuka afanya nini, lakini aliishia hapa kati. Sikumuona wakati anarudi, niliona tu koti lake limeshikwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kupanda mlima hakuhitaji nguvu nyingi, ubishi, ujeuri, mdomo, si nini. Mimi nimepanda mlima huku na matatizo ya mguu. Niliumia Zanzibar mguu kama mwezi mmoja na nusu, miezi miwili imepita. Lakini nimepanda mlima mpaka kileleni. Kwa sababu nilikuwa napanda kwa kufuata masharti taratibu. Wewe hata ukipita unanicheka, nini, mimi nakwenda tu taratibu. Mwendo wangu ulikuwa wa kunyata. Mimi na Mheshimiwa Waziri tumefika pamoja kule kileleni. Tulikuwa tunatembea kama anasema hao wataishia hapo, kumbe wewe ndio utaishia hapo. Tulikuwa kundi kubwa la wasanii, labda na mimi kwa kupitia Mwana FA tunao wasanii tumeenda nao kina Keti Rupia, kina Sergeant, kina Mayasa Mrisho na wengine wengi tumefika, wengine wamefikia Kibo. Tunashukuru. Na mimi peke yangu nimebutua, wanasema ilikuwa Kombelela ndio msanii wa kwanza kutoka Bongo Movie kufika kilele cha mlima wa Kilimanjaro Uhuru.
Mimi pia nianze kama Dude kwa kuwashukuru viongozi wote tulioongozana nao kwenye safari hii, challenge hii kubwa kabisa ya kufika kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko milima yote Afrika. Kiukweli challenge zilikuwa ni nyingi. Asante Tours, kuanzia viongozi wa juu, mapota, magaidi wametupa maelekezo sahihi kuanzia sisi waandishi wa habari, wasanii na watu wengine wote kuweza kufika hatua ambayo kila mmoja amefikia. Kwa hiyo labda nitoe challenge tu kwa Watanzania wengine. Sasa huo ni mwanzo wa kuwa na utamaduni wa kujaribu kufanya yale ambayo wengi wanaogopa kuyafanya. Mimi mwenyewe sio mtu wa mazoezi, lakini kwa hamasa iliyokuwepo na kwa kuona hadi kiongozi Mheshimiwa Waziri pamoja na hitilafu kidogo alionayo kwenye mguu kuwa na courage kwamba atafika kileleni, nikajiuliza mimi ni nani nisifike. Kwa hiyo kwa kuungana na timu ya waandishi wa habari kutoka Dar na wengine ambao tumewakuta hapa Kilimanjaro, wote tumeweza kufika hadi juu kabisa, juu kabisa. Baadhi wameishia Kibo, lakini wengine wamefika juu. Nadhani baada ya muda mfupi mtaanza kuona picha za ni uoto wote wa asili. Nasikia tu na Kilimanjaro, wengine wanaona kuna forest, lakini huko juu kuna desert, kuna savannah, kuna tropical. Ni experience ya tofauti kidogo. Mimi naamini kabisa waandishi wa habari na timu iliyoongozana nayo, baada ya muda mfupi itatoa documentary kwa utaratibu ambao wizara utatuelekeza, na Watanzania wote wanaweza kupata kuona picha ilivyo kuanzia hapa Marangu Gate hadi kufika kileleni kule. Nawashukuru sana.
Asante sana, lakini pia tuko live.
Na mtazamaji Wa Tanzania Safari Channel, huyu alikuwa ni mwakilishi wa wanahabari basi akizungumza uzoefu ambao ameupata kwa kwenye kilele ama kwenye safari nzima ya kuelekea mlima Kilimanjaro.
Channel. Naomba sasa
Miss Tanzania mwaka jana 2018, Queen Elizabeth McQueen alikuwa miongoni mwa wanawake wachache ambao wamefanikiwa kutoboa kileleni na ana yake ya kusema.
Habari za asubuhi, ni mchana eh? Jamani, haikuwa kazi rahisi, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nasema kwa ujasiri kabisa, nimekuwa Miss Tanzania wa kwanza kufika kileleni, ila kuitafuta ile Gilmas haikuwa kazi rahisi, lakini kwa naona maguide wa kike, dada ana mzigo mgongoni afu anapandisha na kushuka, which means hata mimi ninaweza. Wanaotizama huko nyumbani wa Tanzania, kama mrembo kama mimi ameweza, wewe unasubiri nini? Na ulaini wote huu nimefika kule juu. Haya ni yangu tu, twenzetu kutalii, twenzetu kileleni. Alafu maguide mmetisha sana.
Hebu tusimame magaidi, tusimame magaidi, tusimame, tusimame. Asante sana. Basi naomba kwa heshima taadhima, tunatambua klabu ya utalii Magereza, asante.
Na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, huyo ni Miss
Naomba